Leo katika ukweli mtupu tuna mambo machache ya kuzungumzia, hasa najikita katika upande wa waongozaji Tanzania. Waongozaji wa filamu Tanzania, lengo kuu la waongozaji wa filamu Tanzania ni kutetea, kulinda tasnia hii ya filamu Tanzania, kupata waongozaji wenye ubora uliotukuka na vile vile wenye weledi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo, kwa muktadha huu, sina budi kusema ukweli, na ukweli lazima niuache wazi, usikike, ufahamike na watu wautambue, kujua nini na kipi kinachostahiki kukisikia. Lakini si kusikia tu haitoshi, bali ni kukitekeleza. Wale waongozaji wote wa filamu Tanzania ni lazima kuwa na umoja, unity, upendo, mshikamano, ili kupata waongozaji waliokuwa bora, wenye weledi. Ni lazima tuweze kusikia sauti ya umoja. Chama kinapotoa tamko, basi huna budi wewe kama mwongozaji uweze kusikia na kuweza kujongea kufika katika eneo hilo. Niseme ya kwamba waongozaji wote ni lazima tuweze kuwa kwenye kalai moja, tujiunge, twende tukajiunge katika vyama, twende tukajiunge katika chama. Chama ni chombo kinachobeba nguvu, uwezo, umoja na kupaza sauti yale ya kwetu. Tunapokaa na kujadiliana, tunapotaka wapi twende, basi ni rahisi kutoa kauli na watu wakaisikia, mamlaka ikajua, ikaelewa na kubeba tumesema nini, tunataka nini. Wito wangu kwenu waongozaji, na huu ni ukweli mtupu, tuache bla bla, tuache wingi wa kujua, tuache vitu visivyofaa, tujiunge pamoja, twende tukajiunge katika chama ili uweze kutoa dira kwako, uweze kurekebisha, uweze kuboresha. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Huu ni ukweli mtupu, na mimi lazima niuseme. Uongo uongeeni, na uongo huo ambao tunaweza kuongea watu usikie, na wakishasikia waweze kufanyia kazi. Wewe mwigizaji, kazi yako ni kuigiza huko, lakini namzungumzia hapa muongozaji, director, wale wote waongozaji ni lazima tujiunge kwenye vyama, tukazitafute fursa, tukazipeleke fursa kwenye vyama, tuwasilishe mawazo yetu, tuone leo hii Tanzania tunahitajika tufike wapi. Wewe ni mtu muhimu sana, lazima ujiunge katika chama. Njoo karibu, jongea katika chama. Ni kweli mtupu, lazima niuongee, tujiunge katika chama, sawa.